Suva, sio? Bakari akatolewa. Kwa hiyo baada ya kuumia kwenye mchezo ule dhidi ya KMC, Bakari hajarecover mpaka leo. Kwa hiyo atakosekana kwenye mechi dhidi ya Simba kwa sababu hajapona majeraha yake ya goti. Hivi ninavyokuambia Bakari bado anaendelea na matibabu.
Sio kwamba kuna makubaliano.
Hakuna makubaliano yoyote, hakuna ambacho tumekubaliana na yoyote. Hizo taarifa hata mimi nimekuwa nikiziona kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo wewe umeona. Nafikiri ni watoe hofu watu wa mpira, ni watoe hofu mashabiki wa Coastal Union ni kwamba Bakari Msimu yuko salama 100%, na ni mchezaji wa Coastal Union bado, ila kinachomweka nje ni majeraha ya goti. Tunamkosa pia Christopher Oruchum, anasumbuliwa na nyama za paja. Tunamkosa Meshack Mwamita ambaye aliumia mkono, sio? Na Bakari Msimu. Nafikiri nimeliweka sawa hilo.
Semaji, wachambuzi wenyewe wanasema kwamba hii Simba sasa hivi ni hatari sana kukutana nayo, kwamba yani iwe isivyo, yani itakufunga tu.
Sasa ngoja nikupe story moja kabla sijajibu hilo swali. Kwanza ni kweli Simba sio mpinzani mwepesi, si ndio? Simba ni mpinzani mgumu. Lakini ngoja nikupe story moja fupi sana. Simba mechi ambayo sisi tumecheza before hii, tulikuwa tunacheza kwa ajili ya kujipanga na mechi ya Simba. Jana wakati nazunguka zunguka vyumbani hotelini, nikapita kwenye chumba cha Thomas Ulimwengu. Mida fulani hivyo mchana mchana. Nimemkuta Ulimwengu analia sana.
Ah, bana.
Toka sana machozi Ulimwengu. Mtu mzima senior kama yule, level of seniority ya kwake ni ya kiwango cha kuna jambo.
Mzima akilia kuna jambo.
Thomas analia. Nikamuuliza, kaka unalia nini? Kaniambia, brother, nimemiss sana kubeba kombe. Nikamwambia sawa, umemiss kubeba kombe, kwa nini ulie? Akaniambia hii mechi ya nusu finali inaweza kanipeleka finali na nikabeba kombe. Kwa hiyo nalia kwamba nakaribia kupata kile ambacho nimekimiss. Hata jana kwenye mazoezi ametrain kwa usongo kweli kweli, hard ana train ana push.
Kwa mnawapa tahadhari Simba.
Kama ambavyo sisi tunapewa tahadhari dhidi yao na wao wajihadhari dhidi ya sisi. Mchezo utakuwa mwepesi hata kidogo.
Tukutane kesho baada ya dakika 90.
Inshallah.